Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika Dominika ya 21 ya mwaka A wa Kanisa. Basi nawakaribisha wote kusubscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema wengine hunena u Yohani Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Neno la Bwana. Sifa kwako ee Kristo. Taifa la Mungu, tunaposikiliza Injili ya Mtakatifu Mathayo, basi tuna mambo mengi ya kujifunza katika Jumapili hii ya Dominika hii ya 21 ya mwaka A wa Kanisa. Tunasikiliza kati ya majadiliano kati ya Yesu Kristo na mitume wake. Sasa katika majadiliano hayo yanaibuka mambo matatu muhimu sana, ambayo ni mambo ambayo ni mada nzito juu ya utume ambao Yesu anataka kuachia mitume wake. Jambo la kwanza, tunaona kwamba Yesu anaonyesha utambulisho wa Yesu Kristo, kwamba anawauliza watu wanasema yeye ni nani. Na jambo la pili, tunaona utume ambao Petro anakabidhiwa. Na jambo la tatu, juu ya kanisa, juu ya ujenzi wa kanisa hilo ambayo Yesu anataka Petro alitengeneze, aliendeleze kanisa hilo. Sasa kwenye haya mambo matatu ndio tunapata mambo matatu ambayo leo tunapaswa tujadiliane. Sasa kuna haya mambo matatu ambayo, swali la kwanza ambalo tunasikia maswali haya, swali la kwanza ambayo anauliza mitume wake. Swali la pili ni ungamo la Petro ambalo analoliungama, na jambo la tatu utume huu ambao Mwenyezi Mungu Yesu Kristo anamkabidhi Petro. Sasa tuanze na swali ili, swali ambalo ni la kwanza ambalo linauliza alivyokuwa anauliza Yesu, anauliza wanafunzi wake, anauliza mitume wake, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Anauliza mitume wao, watu wanasemaje kuhusiana na yeye? Sasa ni maswali ambayo ni mazito kweli, ambayo yanahitaji kweli ufahamu wa kuweza kusikiliza watu wanazungumza nini hayo, na miujiza ambayo ameifanya. Sasa watu wanauliza yeye ni nani? Sasa tunajua kwamba Mwenyezi Mungu ameumbwa kama sisi. Huyu Yesu Kristo ambaye tunamzungumzia amezaliwa kama sisi, ameishi kama sisi hapa duniani. Sasa lazima aweze kueleweka hii ni nani kwa hao jamii wanaomzunguka. Sasa nauliza hao mitume akiwa anataka kukusanya maoni ya jamii nzima kwamba wanasema huyu mwana wa Adamu ni nani? Sasa baada ya kuuliza swali hilo, wengine wanajibu kwamba, wengine unena kama kutokana na majibu ambayo na Na makusanyo ya watu wa nje waliokuwa wanazungumza, wengine hunena yu Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo manabii. Haya ni mawazo ambayo jamii nzima inazungumzia haya, kwa sababu hawa watu walikuwa na manabii hao wa zamani wa Agano la Kale ambao walifanya kazi kama Yesu anayoifanya. Sasa watu waliona kwamba huyu Yesu Kristo anafanya mambo kama hayo ya manabii wa zamani. Ndio maana walikuwa wanamfananisha, kwa sababu alikuwa na jambo la kipekee kwa hao wanajamii aliokuwa wanawazunguka. Lakini Yesu alikuwa ana tabia tofauti na hao, alikuwa na kitu kikubwa zaidi ya hao walikuwa wana mitume hao wa zamani. Sasa baada ya kuuliza hao juu ya watu wanaofikiria juu ya mwana wa Adamu ni nani, basi anauliza wao wenyewe, anauliza na nyinyi mwanena mimi kuwa ni nani? Anataka kujua mitume wao wanaelewa vipi juu ya huyu mwana wa Adamu. Sasa Yesu anataka majibu yanayotoka katika roho zao, katika ufikiri wao. Sasa wengi walimfananisha Yesu Kristo na kama walimu wa Mashariki ya Kati, wengine walimfananisha kama kiongozi wa mapinduzi, wengine walimfananisha kama Yesu ni mtu ambaye mwalimu ambaye anatoa mada ambazo zinahitaji kushirikiana ili kuweza kujibu, kuweza kumwelewa huyu Yesu Kristo. Lakini Yesu alikuwa na ukweli ndani yake, alikuwa na ukweli, alikuwa na sehemu ya ukweli ndani yake. Tunajua Yesu ni zaidi ya hawa walimu wa zamani, zaidi ya hawa wana mapinduzi wa zamani. Yesu ni zaidi ya mwalimu. Sasa kumwelewa Yesu inahitaji kusoma Biblia ili kuweza kumwelewa huyu Yesu. Tunajua kwamba Yesu amekuja kwetu kwa ajili ya kutufungulia juu ya hili neno lake, kutufungulia juu ya neno la Mungu. Yesu vile vile ndo baba yetu. Yesu vile vile ni Mungu na mwanadamu mahali pamoja. Ni Mungu ambaye ameshuka kwa ajili ya kuishi kama sisi, ili tuweze kushiriki, kutuonyesha kwamba wakati na umilele wake, hata kutuonyesha wakati na milele yake hapa duniani. Yesu ndo mkombozi wetu, Yesu ndo mkombozi wa maisha yetu. Ameshuka hapa duniani kwa ajili ya kutukomboa mimi na wewe. Sasa tukiangalia swali la kwanza ambalo Petro analijibu kwamba anasema kwamba wewe ni Masia. Yesu akajibu alivyouliza mitume wake, Petro ndiye alikuwa wa kwanza kujibu swali hiyo. Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristu mwana wa Mungu aliye hai. Yesu alitoka, wewe ni Yesu Kristu, wewe ni Yesu Kristu mwana wa Mungu, mwana wa Mungu aliye hai. Sasa ukiangalia swali la kwanza ile jibu la Petro, swali la kwanza upande wa kwanza, yeye anasema kwamba yeye ndiye Kristo. Yeye ndiye Kristo. Alieleza juu ya huyu Masia. Masia huyu mpaka mafuta wa kwanza, huyu mpaka mafuta, huyu aliyeshuka, aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya kutuongoza sisi, kiongozi ambaye watu walikuwa wanamsubiri. Kama tulikuwa tunasikia kama Yohana Mbatizaji alikuwa anazungumzia kwamba atakuja Masia ambaye yeye atakuwa na uwezo hata kufunga kamba zake za viatu. Sasa huyu ndo Masia ambao watu walikuwa wanamsubiri, Masia ambaye watu walikuwa wanamsubiri. Lakini ukiangalia upande wa pili kwamba anasema kwamba huyu ndio mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai. Huyu mwana wa Mungu aliye hai. Tunajua kwamba imani yetu, tunajua kwamba huyu Yesu ndio mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio maana Yesu baada ya kujibu hivyo, Yesu anamwambia haya unayazungumza Simoni Petro kuwa havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Mambo haya anayozungumza si ya kwake, amefunuliwa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana anaweza kusema kwamba huyu ndio mwana wa Mungu aliye hai. Sasa tunaangalia Yesu anaeleza utambulisho, anazungumza juu ya utambulisho wake. Sasa tukienda kwenye sehemu ya tatu sasa, sasa Yesu Kristo anampa kazi, anamwamini Petro, anamkabidhi jukumu hilo sasa. Maana tumeona lugha mbili za picha, ametumia mwamba na ametumia funguo. Tukiangalia sehemu ya kwanza ya funguo, lugha ya picha ya funguo inaonyesha juu ya mpango wa Mwenyezi Mungu anaomkabidhi Petro, kwamba anamwambia kwamba wewe utakuwa mwamba, Petro, wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Anamkabidhi Petro kuwa mwamba, kwamba mwamba akiwa anamaanisha kwamba nini? Mwamba huu akiwa anamaanisha kwamba kanisa Katoliki litabaki kuwa mwamba, litapitia changamoto nyingi, litapitia mahangaiko mingi, usumbufu wa hapa na pale, lakini kanisa Katoliki litabaki kuwa kanisa imara mpaka mwisho wa dunia, mpaka mwisho atakaporudi yeye Yesu atakaporudi, kanisa litabaki imara vile vile. Hii ndio maana halisi ya neno mwamba. Lugha ya picha nyingine iliyotumika ni ufunguo. Ufunguo ukiwa unamaanisha mamlaka anayokabidhiwa Petro, mamlaka anayokabidhiwa. Ndio maana anasema kwamba nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Hapa inapokuja sakramenti ya maungamo, sakramenti ya upatanisho. Ndio maana tunaungama. Alikabidhiwa Petro mamlaka hayo, na mamlaka hayo yameendelea kupewa Baba Mtakatifu waliofuata mpaka Francisco. Sasa hivi wamekabidhiwa vile vile maaskofu, wamekabidhiwa vile vile mapadre jukumu hilo la sakramenti ya upatanisho. Kwa hiyo hapa ndipo sakramenti inapokuja sasa juu ya funguo hizo. Vile vile kinachotupata sasa sisi nini sasa? Japokuwa amekabidhiwa hawa viongozi sasa jukumu hilo la kuwa kiongozi, ya kuwa kwamba kanisa halitapitia changamoto mbalimbali mpaka mwisho, na amekabidhiwa funguo, kinachofuata nini sasa? Watu tunakuwa na majivuno ambayo hayana maana. Na tuongelea majivuno, chimbuko la majivuno limetokea wapi? Limetokea katika kitabu cha kwanza kabisa cha Mwanzo, pale tunapoona mwanamke ilipotumia lugha ya picha ya nyoka na mwanamke. Mwanamke aliposhindwa kushinda tamaa zake kwa kukubali kula tunda la mti waliokatazwa. Kwa maana nyoka alimdanganya mwanamke kwamba ukila tunda hili la mti uliokatazwa basi utafanana na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio majivuno alipoanza. Vile vile majivuno ya katika kitabu hiki cha Mwanzo ni pale watu walipoanza kutengeneza mnara wa Babeli, wanataka kutengeneza mnara mpaka kwenda mbinguni. Hii ilikuwa ni majivuno, njia mbili, lugha ya picha ambazo zimetumika katika kuonyesha majivuno. Kwamba wakati mwingine tunajiona kwamba sisi tuna uwezo wa kufanya kila kitu, tuna uwezo wa kufanya, tunaweza kufanya mambo mpaka tunataka kujifananisha na Mwenyezi Mungu. Hapo tunakuwa tunakosea. Basi leo tunaalikwa, kwa kuhitimisha, leo tunaalikwa leo kuyachukulia maswali haya kwa umuhimu wake, maswali haya kuwa wa kweli mbele ya Mwenyezi Mungu, kutumia nafasi yetu ambayo tumepewa. Tusichukue nafasi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Wakati mwingine tunachukua nafasi Kuonyesha kwamba sisi ni zaidi ya Mwenyezi Mungu. Nataka kuonyesha kwamba tuna uwezo zaidi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametupa uhuru wa kufikiri, uhuru wa kufanya mambo, lakini tusichukue nafasi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tufuate mila na tamaduni zetu, tufuate maelekezo ambayo tunapewa katika neno lake la kila siku. Tuwe kweli, tutimize wajibu wetu kama wafuasi wa Yesu Kristo. Sasa tunapotafakari juu ya ungamo hili la Petro kwamba anaposema kwamba wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai, basi tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kukua kiimani, tuweze kuelewa neno lake, tuweze kuelewa huyu Kristo ambaye anatumisha katika utambulisho huu wake. Vile vile tunapotafakari neno hili la Mwenyezi Mungu, basi kwa kutumia lugha ya picha hizi mbili, basi juu ya mwamba na juu ya funguo, basi tumwombe Mungu atupe nguvu ya kuwa na upendo, upendo kwa kanisa, upendo wa kumtafuta yeye siku zote. Mimi naamini katika maisha yetu yapo swali la kujiuliza, katika maisha yetu watu wanasema wewe ni nani? Sasa ukiangalia katika maisha yetu kila siku yapo maneno mengi ambayo yanaweza kuzungumzwa juu yako. Wengine wanakuona ukiwa mtoto mdogo watakuuliza huyu ni malaika. Ukiwa mtu mkubwa wana maneno yao watakayosema. Ukiwa unaenda kanisani sana watazungumza, usipoenda kanisani watazungumza. Ukiwa kuna wengine wanaitwa yatima kwa sababu kila siku ipo peke yake kanisani. Kuna wengine wanaitwa watu wa misimu, watu wa kila mwaka wanaenda kanisani siku labda ya Pasaka na Krismasi. Kuna wengine wataitwa kwamba wengine wanafiki, wengine wataitwa wengine ni walafi. Haya ni maneno ambayo watu watasema, lakini jua katika moyo wako unafanya nini cha msingi, unafanya nini ambacho kitakujenga wewe. Mimi naamini kuna nafasi kubwa ya kumfuata Yesu. Yesu anaweza kukusaidia katika maisha yako. Tusipoteze muda mwingi kufikiri watu wanafikiri juu yetu juu ya nini katika maisha yetu. Tutende, tutimize wajibu wetu. Sasa namna ya kutimiza wajibu wetu ni kutengeneza, kufanya yale mambo mazuri ambayo Yesu anahitaji katika maisha yetu, Mwenyezi Mungu anahitaji katika maisha yetu, kutimiza wajibu wetu. Sasa kutimiza wajibu wetu, Mwenyezi Mungu atatusaidia kwa kila kitu tuombacho, hataweza kukosa. Sasa leo hii Mwenyezi Mungu akikuuliza, watu wanakuuliza wewe ni nani? Sasa kuwa baba, kuwa mama, kila mtu anaweza kuwa baba, kila mtu anaweza kuwa baba, kila mtu anaweza kuwa mama. Lakini sasa kuwa baba au mama kunahitaji uwajibikaji. Uwajibikaji. Sasa uwajibikaji wa namna gani? Kuwa baba bora, kutimiza wajibu wako. Ndio maana kuna tofauti kati ya baba na papa na dadi. Dadi ni mtu ambaye anatimiza wajibu wake. Mama ni mtu ambaye anatimiza wajibu wake. Sasa timiza wajibu wako, utaitwa tu baba, utaitwa tu mama. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Enda subscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango, ambapo tutajifunza mambo mengi juu ya maisha yetu kama Wakristo. Asanteni sana. Muwe na Jumapili njema yenye baraka tele.